Inasema ya kwamba pumzi yako ndio taa ya kwake yeye. Kwa maana Mungu anakujua zaidi, kwa sababu kama pumzi yako ni taa yake, maana yake hata pumzi yako siku itakapokatika, yeye bado ataendelea kukutazama, kwa sababu roho itarudi kwake. Siku anamuumba mwanadamu, alimuumba. Biblia yangu inaniambia ya kwamba aliumba mtu mume na mtu mke, wote akawapa jina lao Adamu. Kwa maana hiyo mtu mume na mtu mke wote waliumbwa, alafu ndipo akawapa jina lao Adamu. Kwa maana hiyo ndugu yangu, ninaposema habari hizi ni kwamba Mungu anakujua. Alipowaumba, alipowapa jina Adamu, sikiliza nikwambie, uhai haukuwa ndani yao. Aliumba tu, aliwaweka tu, walikuwa wameumba katika hali ya udongo, lakini Biblia yangu inaniambia haikuwa nafsi hai. Kwa maana hiyo nafsi iliyokuwa ndani ya ule mwili aliyoumba ilikuwa bado si nafsi hai. Ndio Mungu akaamua sasa kupulizia pumzi yake, ndipo yule mwanadamu akawa nafsi hai sasa akaishi. Kwa maana hiyo ndugu yangu, pumzi ulionayo Mungu anaitambua kabisa kwamba ni roho iliyoondoka kwake. Lakini sikiliza nikwambie, yale mambo yanayokufanya wewe ushindwe kukubali neno ninalokuambia leo, ndugu yangu, mwili siku zote humvuta mtu kwa mambo ambayo unapenda yenyewe. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, usikubali mwili kuvutwe wewe. Wewe ndio uongoze mwili, kwa sababu ndani yako Mungu aliweka nafsi, na hiyo nafsi inaongozwa na roho. Sikiliza nikwambie, roho ndani yako atarudi kula yeye hatahukumiwa, kwa sababu Mungu atasema niliweka roho ndani yako leo na kukumbusha kwamba usifanye uovu, usifanye jambo hili, fanya jambo hili. Lakini nafsi, kwa sababu ilikuwa inasikiliza roho, nafsi yenyewe husukuma na roho, pia husukuma na mwili. Mwili unapokuwa na nguvu juu ya nafsi, nafsi huanza kutenda mabaya, lakini roho anapokuwa na nguvu juu ya mwili wako, basi mwili hauwezi kutenda mabaya. Ndio maana nakukumbusha leo ndugu yangu, lazima mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mungu na Mwokozi wa maisha yako, ili aongoze maisha yako. Ndugu yangu, sikiza nikwambie, unapopata shida, unapoenda kwa waganga, unapoenda kwa watu wa dunia.